Habari, karibu sana na hongera kwa kutoa muda wako kusikiliza mojawapo ya kitu muhimu sana ambacho leo ndo chanzo kikuu cha athari nyingi sana za kiafya ambazo watu wanazipata, ambacho ni uzito uliopindukia ama unene. Na ukiangalia sasa hivi mpaka watoto wadogo pia vile vile wanene vile vile. Na ukitaka kujua kama wewe ni mnene au sio mnene, kama tayari una uzito mkubwa, anza tu kwa kupima kwanza tumbo, sio kiuno, tumbo. Kwa mwanaume ukiona kwamba una zaidi ya inchi 40, maanake wewe tayari umeshapitiliza, ni mnene. Kwa mdada ukiona umeshafika inchi 34, maanake umeshapitiliza. Na kwa nini unene kwenye tumbo ni hatari sana? Unajua kwenye kitambi kuna mafuta ambayo yapo kwa nje, lakini pia kuna haya mafuta ambayo yapo kwa ndani, ambayo haya ndo mabaya zaidi, tunaita visceral fat. Haya mafuta ambayo yapo kwa ndani yanavyozidi kuwa mengi, yanaenda kuminya hizi ogani muhimu, yanaenda kuminya ini, yanaenda kuminya utumbo, yanaenda kuminya figo. Kwa hiyo inaharibu mawasiliano kati ya hizi organ, na hiyo inapelekea kwenye kisukari, inapelekea kwenye hormone kuto balance vizuri, inapelekea mpaka kwenye cholesterol kuongezeka. Vyote hivyo vinaanzia na haya mafuta kuwa mengi. Na najua tukisema tuorodheshe athari za unene kuwa uliopitiliza ni nyingi sana na wengi tunazifahamu. Sasa swali kubwa la kujiuliza, watu wengi sana wanajua hizi athari na watu wengi sana wanapambana, wanataka kupungua, lakini wanashindwa. Kuna ambao wanapungua alafu baada ya muda unakuta kilo zote zimerudi. Kwa nini watu wengi wanapata hii shida? Kwa sababu hawajui uwiano kati ya sumu mwilini na unene. Sumu tunazipata katika njia nyingi sana, vyakula tunavyokula, vinywaji, na lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vizuri na muhimu katika afya, lakini pia vinatuingizia sumu. Ukiangalia hapa tumeweka picha ya matunda na mboga mboga, na utajiuliza hivi haya pia yana sumu? Bila shaka yana sumu vile vile. Kwa nini? Madawa yanayotumika kuua vijidudu wakati yanalima, viwanda vimechafua hali ya hewa, mvua inavyonyesha inashusha na sumu pale. Kwa hiyo sumu leo hii si tu kwa wale watu ambao hawajali afya zao, labda wanavuta sigara, wanakunywa pombe sana. Kila mtu leo hii anaingiza sumu mwilini. Sasa sumu ina madhara gani hasa hasa kwa mtu ambaye anataka kupungua? Sumu cha kwanza inashusha metabolism. Metabolism ni ule uwezo wa mwili kutumia chakula ambacho kimeingia. Lakini pia sumu inaongeza uzalishaji wa mafuta. Kivipi? Kwa sababu mwili waga unazalisha mafuta kuzizunguka sumu ili sumu zisiharibu zile ogani muhimu ndani ya mwili. Kwa sumu zikiongezeka, mafuta nayo yanazalishwa kwa wingi. Lakini sumu pia zina affect hormone, sumu pia vile vile zinaongeza appetite ya kula. Kwa hiyo mtu ukitaka kupungua, cha kwanza muhimu kulikoni vyote, ondoa kwanza sumu mwilini. Usipoondoa sumu mwilini, zoezi la kupungua linakuwa gumu zaidi. Na ndio maana watu wengi ambao wanafanya diet za kawaida, anajinyima kula, anapungua, lakini unakuta sumu bado zipo kwenye mwili. Na ukipungua mwili, sumu bado zipo, mwili wenyewe unaona ni kama vile sumu zimeongezeka. Unachofanya, unaanza kuzalisha mafuta kwa kiasi kikubwa sana ili kuzizuia hizi sumu zisiharibu mwili. Unapata rebound, unajikuta umenenepa tena. Ndio maana watu wengi wanapungua alafu wananenepa tena. Kwa hiyo ukitaka kupungua na uendelee kuwa umepungua vizuri kiafya, hakikisha ya kwamba unakula vizuri, lakini pia una cleanse mwili wako, unaondoa sumu. Kwa sababu ukiondoa sumu, ukipungua, mwili hautaendelea kuzalisha mafuta. Na hii mimi ndio kitu ambacho leo hii kinanipa furaha sana ya kwamba tunayo programu nzuri sana ambayo inaweza ikamsaidia mtu kuondoa sumu mwilini, na hapo hapo pia inakuja kwenye uwiano mzuri wa chakula, itakusaidia kupungua. Hii program inaitwa Clean 9 ama C9. Inawezekana sio kitu kigeni kwako. Sasa C9 ni program ambayo imeshathibitishwa sasa hivi zaidi ya nchi 160 duniani na ipo chini ya kampuni ya Forever Living Products ambayo imeanza mwaka 1978. Kwa hiyo kwa uhakika hichi sio kitu kidogo kinachojaribiwa. Ni program ambayo tayari imeshaonyesha na imeshaweza kufanya vizuri sana kazi kwa watu wengi, kawasaidia kutoa sumu, kawasaidia kupungua. Na kwa kweli tuna shuhuda nyingi mno za watu ambao wametumia program ya Clean 9 na ikawasaidia kupungua. Na unajua program ya Clean 9 inafanya kazi nzuri sana ya kukuanzishia safari yako ya kupungua. Na ukitaka kupungua kilo nyingi, pengine utahitaji kutumia Clean 9 na uendelee na program nyingine pia vile vile. Sasa kama unataka kuhakikisha kwamba afya yako inakuwa vizuri na unapungua, hakikisha unaanza kwanza kwa kuondoa sumu mwilini, na Clean 9 ni sehemu nzuri sana ya kuanzia. Ukitaka kupata maelezo zaidi juu ya C9, namna inavyofanya kazi, inatumika vipi, basi wewe wasiliana na yule mtu ambaye amekutumia hii video. Nikutakie heri na anza sasa kufanya maamuzi sahihi juu ya afya yako. Asante sana.